Karibu sana, hii ni habari maalum kutoka Ngara Mtoni mkoani Arusha. Karibu sana mchungaji, kwa majina yako tafadhali.
Mimi naitwa Mchungaji Boniface Mitole, ni mchungaji wa Baptist na kwa sasa niko safarini, niko Dar na pia nafanya kazi na kazi ya umishonari.
Naam. Naam. Karibu sana mchungaji, leo katika Praise Time ya habari maalum radio kutoka mkoani Arusha. Leo tunazungumzia kuhusiana na mada ambayo ambalo ni swali ambalo tumekuwa tukijaribu kuchangia hapa na baadhi ya wasikilizaji wamechangia kwa namna moja ama nyingine. Sasa nikasema nawe mchungaji uchangie kidogo kuhusiana na vijana ambao hasa wanapewa kila kitu. Yaani kimaanisha kwamba kama ni kuoa yeye anasaidiwa na wazazi wake, kama ni swala zima la kujenga yeye hajui chochote, wazazi wamekuwa wakiwalea kinamna hiyo. Sasa wewe kama mchungaji, ili swala wewe kwako unalionaje?
Ya, binafsi niseme kwanza haipaswi kuwa hivyo. Haipaswi kuwa hivyo kwa sababu hata kama ni jambo zuri linaweza, ukiliangalia kwa upande mmoja unaweza ukasema okay, inaweza kusaidia kwa sababu labda vijana wanaingia kwenye kuoa kwa wakati mzuri, lakini haipaswi kuwa hivyo kwa sababu ifuatavyo.
Naam. Naam.
Kama wazazi watachukua hilo jukumu la kufanya kila kitu kwa kijana wao, kwa mimi naamini tunatengeneza ndoa, maana umejikita zaidi kwenye mambo labda kuoa au kujenga, lakini tunatengeneza watu ambao hawatatuletea jamii nzuri huko mbele.
Naam. Naam.
Vile ilivyotakiwa, mahari inavyotajwa inatolewa na kijana muhusika.
Mhm.
Hivi ndivyo ilivyopaswa kuwa.
Naam.
Kwa hiyo kwanza, hata kwenye katika hali ya kawaida tu kuna maeneo mengine jamii nyingine huwezi kijana kusaidiwa mahari, ingawa maeneo mengine kijana anaweza kusaidiwa sehemu ya mahari au mahari yote, lakini ilipaswa kijana asisaidiwe kutoa mahari.
Ndio. Sawa. Mhm.
Yani ilipaswa kijana ajitahidi mwenyewe, na hii itakuwa tayari inaonyesha yeye sasa baba anayeweza kwenda kuanza familia yake.
Naam. Naam.
Kwa hiyo kwa namna ya kwamba tunaweza kumsaidia kijana akatoa ukamtolea ukamjengea nyumba, kwa upande mmoja ni sawa, lakini ukiangalia kwa undani sana umemtengeneza kijana ambaye huko mbele atashindwa, mbele ya safari atakwama kwa hakika.
Mhm.
Ya, kwa maoni yangu.
Naam, sasa kuna wazazi ambao wao kwa upande huu wamekuwa wakifanya hivyo. Mchungaji, unadhani kwamba baadaye kuna madhara gani kwa sasa kwa kijana huyu ambaye anafanyiwa kila kitu na wazazi wake? Je, ni sehemu ya upendo au ni nini mchungaji? Karibu.
Mimi nafikiri badala ya kufanya hivyo ambavyo anafanya, labda mzazi unalipia kila kitu unamjengea, hebu jitahidi basi ukiwa hai mzazi umtengeneze huyo kijana kwanza, atafute vitu vya kwake.
Naam.
Kama kujenga basi hebu jitahidi uone na yeye anajenga vitu vyake, kwa sababu hasara kubwa ya hiyo ni yeye pamoja na katika maisha yake, itafika mahali atashindwa kumanage mambo yake kama baba, kwa sababu kila kitu alikuta kimefanywa.
Naam. Naam. Naam.
Na sijui kama utakuwa umeacha kijana mzuri kwenye familia yako.
Naam.
Na kuna msemo anasema badala ya kumpa samaki mpe ndoana akavue samaki. Nafikiri hii ni bora zaidi wazazi kuona wanawezesha vijana wao kufanya shughuli ya kujitengenezea mali zao au vipato vyao kabla ya wao kuwarithisha vitu.
Naam. Naam.
Pamoja na kuokoa tunawapenda, lakini ukimpenda kwa namna hiyo naona kama kuna walaki. Mpe ndoana akavue samaki, alafu yeye atakapovua samaki, hata siku ile wewe hujampa ndoana ameshajua kuvua samaki.
Okay.
Hii itakuwa msaada kwake kuliko kumsaidia kila kitu anakuta kimeshafanywa na baba au wazazi.
Na mchungaji, unashauri gani hasa kwa familia basi au wazazi ambao wamekuwa wakifanya mambo kama hayo kwa lengo la kuona kwa wao wanawapenda watoto wao? Unatoa ushauri gani hasa kwa wao?
Ushauri wangu wasiache kuwapenda, lakini wawapende kwa namna gani? Wajitahidi kuwatengeneza wa vijana wetu wenyewe waanze kutafuta mali kama wazazi walivyoweza kutafuta hizo mali. Hii itasaidia zaidi kutengeneza jamii ambayo kwanza ni endelevu. Lakini kama utampa tu vitu yeye hajui imetoka wapi, hujatengeneza mtu ambaye atakuwa ni msaada kwa kizazi chako huko mbele.
Naam.
Yeah.
Nikushukuru sana mchungaji kutoka huko Dar es Salaam.
Niko Dar, lakini nafanya kazi Mtwara na Lindi.
Nikushukuru sana mchungaji kwa kutoa nafasi yako.
Asante, asante sana Radio Habari Maalum, Mungu awabariki. Asante pia kwa ajili ya kuelimisha jamii hapo na maeneo mengine.
Amina, asante.
Mungu awabariki sana kwa huduma njema.
Amina mchungaji.
Asante.
Okay, asante sana. Ni mchungaji kutoka huko akizungumzia pia kuhusiana na hichi ambacho tunazungumzia leo kwa siku ya leo. Amezungumza yake, lakini pia pamoja na hayo ametoa ushauri hasa kwa wazazi ambao wamekuwa wakifanya hivi kwamba wamesema kwamba wawapende vijana wao, lakini sasa wajenge pia katika msingi ya kuwaweka vijana kujitegemea wao wenyewe badala ya kuwategemea wazazi wao. Shukrani sana mchungaji Ntole kutoka huko Mtwara, lakini kwa sasa yuko Dar es Salaam. Asante sana sana sana. Hii ni Praise Time ya Habari Maalum FM, nami ni Abel Said Lowasa. Mpaka saa 10 kamili ndio tamati ya kipindi chetu. Naendelea kuenjoy vipindi vinavyoendelea mahali hapa. Nafasi ya kwanza tunarudi na hapa ya kwake Walter Chilambo, wimbo unasema kwamba mfariji wangu.
Na sasa ni tano kali za Injili. Enjoy.
Number 1. Number 1.